Kwa majina ni Fred, natoka Nyanza. Ajenda ni tatu. Ajenda ya kwanza State House kanisa. Ajenda ya pili extrajudicial killings, alafu Raila kuingia kwa serikali. Ajenda ya kwanza mambo ya kanisa, hiyo tunapinga kwa sababu katiba ya Kenya inasema kwamba Kenya is a secular state. Hiyo inamaanisha kwamba katika taifa la Kenya, the government of Kenya haina kanisa ina support, kwa sababu Kenya kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna Wahindi. Kwa hivyo hapo hiyo tunapinga na ni ukora. Hiyo pesa imetumika ni mingi sana. Hiyo pesa 1.2 billion inaweza jenga mashule hata huko Baringo kuna njaa, Wakenya wanahangaika na mambo mingi. Namba ya pili, mambo ya kuua watu. Kwa mfano kama juzi nilisikia waziri wa usalama anasema awe vijana kwa sababu ya kuandamana. Hiyo ni ujinga mtupu. Hautakubali kwa sababu maandamano iko kwa katiba. Ya wanasema vizuri sana, kila mtu ako na haki ya kuandamana. Kama watu wameandamana, polisi wako na haki ya kukamata mtu ambaye kwa koti hakuna mtu ako na haki ya kuua mtu. Kwa hivyo hiyo mambo ya kuua mtu hiyo hatutaki. Mambo ya kuingia serikali, era ametusaliti kama Wakenya. We don't support that. Thank you.
Mimi naitwa John Ojwang. Natoka South Nyanza, Homa Bay, Kasipul Kabondo constituency. So oh, sauti kidogo. So ajenda ya kwanza ilikuwa ya church, si ndio? Kubuild hiyo church. Hiyo church mimi naona haina shida. Rais kujenga hiyo church State House. Mostly mara kwanza kulikuwa na church na ilikuwa mbaya kwa hiyo environment ya State House. So anaona abadilishe iwe sawa na hiyo environment. Na tena alisema najenga na pesa zake, sio pesa za wananchi. Na sio ati atakaa hapo milele kama Gaddafi, si ataondoka. After 10 years ataondoka. So akiondoka, si kuna mwingine atabaki hapo bado, atakuja apate hiyo church. Kwa hiyo church si hata atabeba aende nayo kwake, itabaki tu hapo. So mimi nimesupport rais kujenga church. Sawa. So ya pili inaitwa extrajudicial killings.
Ama government as
Ya unaona gava iko na polisi. So order ilitolewa na CS Murkomen. Kuna kwingine pia naweza isupport kiasi na zingine pia siwezi support. Juu niliona hao vijana wanatoka wanaenda police station kuchoma police station. So saa hiyo wakienda kuchoma police station, what do you expect from the police to do? Watoroke wawache mchome ama wa guide na wako na silaha, si wata guide, wataua wengine watatu ndio wengi hapo ibaki safe. So kuchoma huko police station hiyo niliona ni mbaya. So upande mwingine pia tunalaumu gava kupiga tu watu unarmed people pia sio mzuri. So mimi sioni ubaya sana kusema juu alisema wenye wanaenda ku invade police station ndio wapigwe risasi, lakini ukitoka hapa ukienda kukata pale, so utapigwa risasi na serikali. So hiyo
Swali.
Kwa mwenye ameongea sahi, umesema wewe pande moja una support majina anaitwa Samja 5K. Unasema wewe una support Ruto kujenga kanisa.
Yeah, nimesupport kujenga hii kanisa.
Kujenga kanisa si mbaya, lakini inategemea hiyo kanisa unajenga wapi. Ruto kusema anaenda kujenga kanisa huko State House na pesa yake, hiyo kanisa ni ya Wakenya ama ni ya Ruto? Hiyo ndo swali niko nayo.
So hiyo State House it is a state, not for Ruto.
It's a public property.
A public So akijenga hapo which means ni ya kila mtu.
Ni ya kila
You are free to what? To kwenda hiyo church.
Kama ni State House ni public property ya Wakenya, mbona anataka kutumia pesa yake kujenga?
So unajua kama angesema Wakenya wachangishe hiyo pesa ndio wajenge, wangelalamika uchumi ni mbaya, hawana pesa. So ndio maana hakuna, ukiwa na uwezo kidogo, hata ukiwa kuna uwezo wa kutengeneza hii bila kungojea serikali, unaweza jenga hii uwanja iwe international stadium kama uko na uwezo. So wako na uwezo wa kujenga na pesa yake.
Na bado tu kitu ya maana hapo ground bado ni ya wananchi. Hiyo kanisa ndio amejenga tu na pesa yake, na bado itabaki hapo, itabaki tu kuwa ya public.
Swali ya pili, kwa hiyo tu mahali tuko kwa kujenga kanisa hapa Kenya, tuko religion leaders mingi, religious leader nini, religious, what do you call it, religion nation mingi.
Denominations ziko mingi.
Yeah. So saa zile unaambia Wakenya ati we State House unaenda tu kujenga church, kwa nini hakujenga mosque huko ama ajenge nini ingine apart from church?
So alijenga, anaenda kujenga hiyo church juu yeye ni Mkristo.
Ye ni Mkristo.
That is why aliamua kujenga hiyo.
But Ruto ni Kristo, lakini yeye ni baba wa taifa sahi. Ile kitu unafanya inafaa unafanya ile inaunganisha Wakenya wote, si kujenga ile kitu inatengeneza some communities in yeah, and ethnics.
So unajua in Kenya or in Africa, Christians ndio wamedominate. So hakuna venye angejenga Muslims na Christians ni 80% na yeye pia ni Mkristo. So that is why aliamua kujenga hiyo ya, lakini hajasema ni ya Kristo ama ni ya kabila fulani ama ya dini fulani, amesema anajenga church. So watu, hiyo ni viewers ya watu.
According to wewe,
Hajasema hata tuliona akiongea hakusema hii church ni ya Wakristo peke yake ama ni Waislamu, alisema anajenga church.
According to wewe, mtu akikwambia ni church anamaanisha nini?
Ni Mkristo.
No, no, no. No.
Yes.
Yeah.
Ah, hiyo ni ya Kristo.
So naweza peana mic. Anaweza saidiwa.
Judicial killings, kanisa ya Ruto yenye iko State House. Yeah.
Okay.
So bado niko tuko hapo kwa kanisa. Mambo ya kanisa. Hiyo church Ruto anajenga State House. Kulingana na wewe, maoni yako ni gani? Una support ama unapinga? Na kama una support, utuambie kwa nini una support hiyo maneno, na kama unapinga pia tuambie ni kwa nini unapinga hiyo maneno.
Okay, mimi hii kanisa ya 1.2 billion yenye inajengwa State House, mi napinga. Napinga kwa sababu hii. Venye umesema Ruto ni baba wa taifa. Anything that he is doing should cut across every denomination. Ukichukua 1.2 billion ujenge kanisa, kanisa ni ya Wakristo, mosque ni ya Waislamu. Ujue hao watu wote wanalipa tax. For a country to prosper, lazima watu walipe tax, na wewe unachukua tax ya watu wengine unajenga nao kanisa. Hii kanisa haifai kujengwa hapo, na hivyo venye ilikuanga ndio inafai kwetu hapo. Si ati unajenga kanisa umesahau Wahindi, Wahindi wako na Buddhism, umesahau Waislamu wako na mosque, wewe unajenga nini? Unajenga Christian. Hapo na sikubaliani kabisa. Hiyo pesa angetumia kuendeleza nchi ama kufanya kitu ingine, lakini kujenga kanisa haifai kabisa. Hatuwezi enda kanisa sisi tukiwa njaa, hatuna kazi na tunaenda kanisa, hiyo haiwezekani.
Ah, acha zunguke tu.
Ikiongea mambo ya hiyo kanisa, Mr. Speaker, kama State House hiyo nyumba ya Wakenya wote ile imetengenezwa,
Haina shida. Tutafuata hiyo protocol.
Hiyo shughuli zote za government ijatengenezwa na 1.2 billion. Sasa wewe unaweza niambia aje ama unaweza ni convince aje ati nyumba church inaenda kutengenezwa hapo kwa hiyo ground ni 1.2 billion na State House yenyewe yenye iko hapo haikutengenezwa na 1.2 billion? So hapo tunasema hapo kuna mchezo. Na tukirudi hapo tukiulizana, president mwenyewe hata akikaa hapo 5 years, mshahara yake ni pesa ngapi?
2 million per month.
2 million per month. Ukipiga by 12 month inakuja ngapi?
24M.
24M. Piga by 5 years inakuja pesa ngapi?
Around
Eh?
1.5.
Inakuja pesa ngapi? 100 million. Na yeye anataka kutumia 1.2 billion. Hizi pesa zingine anatoanga wapi? Juu yeye ni president wa Kenya.
Ufisadi.
Let's be honest. Eh? Wacha tuongee ukweli, let's be honest, sincerely speaking.
Sincerely speaking, hata kama wewe tuseme wewe ni mtu wa mjengo, umeajiriwa na muhindi ama unafanya kazi mahali, tuseme unalipwa hata 50,000 mahali unafanya kazi, investment yako ile umefanya, tuseme unapata
Kuja mbele uongee.
Tuko na bunge moja tafadhali. Tuko na bunge moja. Investment yako unasema tuseme ina yearly unapata hata 5 million, unaweza toa 10 million,
Uwezi. Hiyo uwezi.
unaweza toa. So hapo mambo ya church hapo, Ruto umetuenjoy. Hii 1.2 billion unataka kusaidia kujenga church, tumia pesa ya Kenya. Kenya ijasema wana hiyo pesa wanaweza tengeneza hiyo church yao iko State House, hawajasema hivyo. Yeye alifanya renovation ya State House akitumia pesa ya tax collecting hapa Kenya. Mbona hakutumia the same same money atengeneze na hiyo church? Juu hiyo ni public property. So ukituambia tumechukua 1.2 billion na tunaenda unajenga naye church, hapo sisi kama Wakenya tunafikiria ni kama uko na hidden agenda ile hutaki kutuambia. Juu tumekuwa na president before wewe ukuje, hakuna mwenye amefikiria kitu kama hiyo. Sisi hatujakataa utengeneze church, but huwezi tuambia ati ile church State House imejengwa na pesa kidogo kushinda ile pesa unataka kutengeneza naye church. Hiyo unamaanisha nini?